Ukae chini, usije ukasogea huku, nitakufyatulia za ubongo. Bwana mdogo alikuwa yuko katikati ya mji. Wakati huo jeshi lilikuwa linamnyemelea taratibu, wakiamini kwamba yeye ni mhalifu. Wakati huo wananchi waliokuwepo hapo walikuwa wamejifungia ndani, na bwana mkubwa ndio alikuwa anaingia katika mji huo. Ni nani yule? Kwa anamtazama kwa makini na huku akiwa anaangalia usalama katika mji huu. Huyu bwana mdogo tuna mashaka na tuna wasiwasi naye. Msiwe na mashaka na mimi. Mimi niko hapa, lakini hata mimi mwenyewe nataka niokoe uhai wangu. Nisikilize mheshimiwa, mimi nina wasiwasi, kuna jambo. Msiwe na wasiwasi. Wasiwasi lazima uwepo, wasiwasi lazima uwepo. Huyu bwana mdogo tunamuhisi ana kitu katika mwili wake. Wewe usije kanani? Hapana, ngoja niseme ukweli. Ukiteleleka nafyatulia. Hapana, msije mkanifyatua, nataka nisizungumze ukweli. Mimi wamenitega bomu na mimi mwenyewe nahitaji msaada. Nisikilize basi, hebu mmoja asogee hapa. Rudini hatua mbili nyuma, niacheni mimi nitasogea pale. Wakati nafika, hebu kwanza kaa chini, piga magoti, kaa chini, nyosha mikono juu, mwangalieni. Mimi naenda, asije akainuka. Kitendo cha kusimama, hakikisha unapiga, usiogope. Tunahitaji kumsaidia, lakini na yeye awe tayari kusaidiwa. Naombeni nivae kinga katika mwili wangu, ili hata kama itatokea imepigwa. Sikiza mheshimiwa, haya ni maisha, ni kweli ni maisha. Jamani, mnanichelewesha, ili bomu limetegwa halina muda. Usiwe na wasiwasi, mimi nitaenda kwa ajili ya kuokoa maisha yake, lakini na nyinyi pia naomba usalama wangu. Tutakuwa tunawasiliana katika hii radio call. Chochote wakati ukiwa unasogea pale, kama kitatokea, naomba msikae karibu, msikae karibu, mkae mbali na mimi. Huyu bwana inawezekana ili bomu likafyatuka. Akawa anaangalia usalama, watu wakawa wamejifungia ndani, wanatambua siri ya lile bomu aliyokuwa amewekewa kibwana huyo. Anafahamika kwa jina la Kibwana Mwenye Mkuu. Babangu, wewe ni kakaangu, ni mjomba wangu ambaye umezaliwa baba moja na shangazi. Nisikilize, shangazi yako na baba wangu sio mama yake na mdogo. Tuna mashaka na wewe. Kuwa mkweli, kuwa mkweli. Na mashaka naye. Sasa kiongozi, si bora urudi? Hapana, hapana, ngoja niendelee kutafakari. Mheshimiwa, mimi hili bomu nimeweka sile chochote. Zimewekwa dakika nusu sana mpaka sasa hivi kuna dakika karibia 5 zimewekwa. Wewe huyu bwana, ili bomu lina nyuklia nina 067 nyuzi 9. Nielekezeni jinsi ya kulitoa. Shika simu, uzungumze ukweli niweze kukusaidia. Ni jina lako unaitwa nani? Naitwa Dikumbira. Dikumbira. Nimezaliwa Mwananyamala na miaka 6.5. Nisikilize bwana mdogo. Jeshi kawaida yake ni kulinda mali na usalama wa maisha ya wananchi wake. Usije ukalia, mimi siri. Siri na sijawahi kulia. Lakini ngoja. Usije ukatoa ushuzi. Hebu rudini pembeni. Ili bomu kumbe tayari lilishategwa. Kwa hiyo mkae mbali. Nalifyatua kina ufyatua, lakini sasa usije ukafyatua. Tulia bwana mdogo, una wasiwasi wakati wewe umeyataka mwenyewe? Hapana. Mungu wangu jalia, saidia. Ili bomu lilikuwa limefungwa kikweli kweli, kiasi kwamba kama utafanya tofauti wote mnakwenda na maji. Hebu ngoja tutegue, tujaribu kutegua. Bwana mdogo, mikono yako weka juu, usije ukashusha huo mkono chini, utakufyatulia za ubongo, utapoteza maisha hapa hapa. Upo katika mikono salama, na kama unahitaji kusaidiwa, naomba usikilize amri ya mkuu wangu. Sawa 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 sawa, bwana mkubwa, mimi nimekuelewa, lakini kama kuna mbwa wa karibu na maharage naomba Mnipe nile ng'ombe maji ya kunywa. Huyu mzee alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa anahitaji maji kwanza anywe, kwa sababu anawajua waliomtega ili bomu. Bwana mdogo, hilo bomu mbona linaonyesha kama limeshamalizika dakika? Hebu tuondoke, dakika zimekwisha na inaonekana alishategwa na muda huu tutakuja kupoteza hili jeshi kwa ajili ya mtu mmoja. Nisikilize, jeshi kawaida lazima tutetee haki za wananchi. Huyu bwana anaonekana ana makosa. Bwana mkubwa, imebakia sekunde moja utakuja kupoteza maisha hapo. Usimsikilize yule, usimsikilize yule. Nalomba. Hebu wote tawanyika, kaeni mbali. Mheshimiwa anahitaji kuokoa maisha, lakini muda wa hili bomu limeisha. Samani, I'm so sorry. Usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo. I'm so sorry, nihitaji kukusaidia, lakini muda umeisha. Inaonekana